Katika jina la Yesu, amina. Basi karibu sana mwinjilisti Alain kwa somo ambalo umetuandalia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza tuseme shukrani kwa msikilizaji ambaye anaendelea kutufuatilia. Tunaomba Mungu apate kumbariki sana. Katika masaa haya ya jioni tunapenda kutafakari kidogo neno la Mungu, na tafakari yetu tunaitosha katika kitabu cha Luka sura yake ya pili. Usomi ni mrefu, hatutasoma lakini tutaeleza. Ni habari za Yesu Kristo wakati alikuwa na umri wa miaka 12, na ilikuwa ni kawaida au desturi kwa wazazi na wazee wote wa Yerusalemu, wa Israeli mzima, kwenda Yerusalemu kwa ajili ya sherehe mbalimbali. Na hizi hapa zilikuwa ni sherehe za Pasaka, nao wakaenda pamoja na Yesu. Lakini cha kushangaza ni kwamba waliporudia wakamsahau Yesu. Na leo ndugu msikilizaji, nataka nikukumbushe ya kuwa hata kama unaweza kusahau kila kitu, usimsahau Yesu Kristo. Wakati walikuwa naendelea, ambiance zilikuwa mingi, fujo zilikuwa mingi, furaha ya kusherekea Pasaka ilikuwa, walikuwa wakiongea na ndugu na marafiki, wakafikia kumsahau Yesu. Unajua, wanasaikolojia wanasema ya kuwa kusahau ni kitu cha maana kwa afya ya akili. Lakini hata kama unaweza kusahau vitu vingine, hakikisha ya kuwa haumsahau Yesu katika maisha yako. Wazazi wake walimsahau, lakini wakapata neema ya kumkumbuka tena. Walitembea journée mzima au siku mzima, une journée de marche, wako natoka Yerusalemu wanarudia nyumbani. Lakini wakati jioni inaingia, ndipo wanakumbuka ya kuwa wamemsahau Yesu. Haikukuwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu tukumbuke walikuwa ni wazazi wake wa kimwili. Mzazi kumsahau mtoto si kitu cha kawaida, lakini wao walimsahau. Unajua ndugu msikilizaji, Yesu anakuwa na maana sana, kwa sababu walipojikuta ya kuwa hawana naye katika safari, waliamua kurudia nyuma wamtafute tena, na iliwagharimu siku nyingi mbele ya kumupata. Lakini habari njema ni kwamba walimupata. Na hivyo basi tunajifunza ya kuwa kumsahau Yesu haiwezi kumpatia msafiri amani katika safari yake. Walipokuwa wanaendelea, walipogundua ya kuwa Yesu amebaki nyuma, walijitahidi kurudia wamtafute tena. Na hilo ni kitu au na hilo ni jambo la kujifunza kwetu sisi leo katika safari zetu, au tuseme katika safari ya kwenda mbinguni. Inafikia mahali ambapo tunamuacha Yesu nyuma. Tunaendelea na vitu vyetu, tunaendelea na kuwafurahisha wanadamu, tunaendelea na kuwafurahisha majirani, tunaendelea na kuwafurahisha wapenzi wetu, lakini Yesu tunamuacha nyuma. Tunaendelea mwa ile ambiance, tunaongea na ndugu na marafiki, fujo iko mingi, tunamuacha Yesu nyuma. Ndugu msikilizaji, inawezekana na wewe ulimuacha Yesu nyuma. Kumbuka kidogo, angalia katika siku ambazo zimepita, hizi siku kuu ambazo tulisherekea hapa karibuni, hapa nyuma, inawezekana ulimsahau Yesu. Ni kitu gani ambacho ulikifanya ambacho kilituma unamuacha Yesu nyuma? Waza kidogo. Inawezekana ulikula vibaya, inawezekana ulitembea vibaya, inawezekana ulivaa vibaya, inawezekana ulisengenya watu, inawezekana uliloga, inawezekana ulienda hata kuiba, ukamuacha Yesu nyuma, ukaendelea katika safari yako. Basi ninachokuomba ni kwamba urudi. Fanya kama Yusufu na Maria walipogundua ya kuwa wamemuacha Yesu, hawakujiuliza uliza, lakini waligeuka wakarudi nyuma, wakaenda kumtafuta tena. Walijua safari yao haitakuwa na maana bila Yesu. Na wewe ndugu yangu, safari yako haitakuwa na maana bila Yesu. Angalia mahali gani ulimwacha, urudie tena umtafute. Habari njema ni kwamba kama ukirudia na kumtafuta, ni hakika kwamba utamuona. Yesu haiko sawa vile watu wengine, unaweza kumtafuta na anaendelea kujificha. Lakini Yesu akiona ulikuwa umemuacha na sasa umerudi, unakuja kumtafuta tena, yeye ataonekana kwako. Katika maisha yako atakuwa tena pale.
Kama kuna vitu ambavyo viliharibika kwa sababu Yesu hakukuwa tena, atavitengeneza. Kama kuna vitu ambavyo vilipotea kabisa katika maisha yako kwa sababu Yesu hakukuwa tena, anaweza tena kuviumba upya. Ni kusema yeye ni Mungu muumbaji. Vitu vinaweza kuwa haviko tena, vimeharibika, anavitengeneza au anaviumba upya. Hakuna mahali ambapo utaenda bila Yesu. Familia yako haiwezi kufika mahali bila Yesu. Ndoa yako haitaenda mahali kama mumemuacha Yesu. Basi kama inawezekana umemuacha, amua kurudia nyuma upate kumtafuta Yesu. Na ukimuona utafurahia maisha, ukimuona utafurahia wokovu, na safari yako wataiongoza mpaka utafika salama. Basi Mungu akubariki sana.
Naam, asante sana kwa somo hilo nzuri. Na sasa hivi kabla ya kuweza kuondoka studio, tunakuomba kwamba utubariki na ombi baada ya fundisho hili njema.
Asante Baba yetu kwa sababu unatupenda. Tunakushukuru kwa wema wako ambao unaendelea kuonekana katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa wema wako ambao unaonekana katika maisha ya msikilizaji. Tunaomba uendelee kutubariki pamoja na msikilizaji wetu, utufanyikishe katika maproje zetu zote na katika hali yetu ya kiroho. Kama inawezekana tumekusahau, kama imewezekana tumekuacha sehemu, tujalie hiyo neema ya kukumbuka ya kuwa tumekuacha. Tujalie hizo nguvu za kurudi tena nyuma tukutafute, kwa sababu tunajua kama tukikuwa na wewe katika safari, safari yetu itakuwa ni ya kufurahia. Asante kwa sababu unatupenda. Jioni ya leo upate kutubariki tena katika jina.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. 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 Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma.